Mwalimu karibu.
Nimekaribia sana ndugu yangu.
Anaitwa Mwalimu Timothy Omosikoyo Sumba.
Naam, nashukuru sana.
Karibu.
Nimekaribia sana kakangu.
Mwandishi, mwalimu, mkufunzi, mlezi, kielelezo. Bila shaka unapozungumzia lugha tukufu ya Kiswahili, kaandika vitabu vingi kweli kweli mwalimu. Na nashukuru kwamba umetenga nafasi kuwa nasi.
Nashukuru.
Sasa wakati mwingi watu wengi hutumia kwa panapostahili kutumiwa kwenye, ama ikawa kwamba hutumia kwa panapostahili kutumiwa katika, na vilevile kuna neno hili karibu. Sasa leo tuangazie matumizi ya kwa, kwenye, katika na karibu, na bila shaka kufaulisha nilivyosema ni Mwalimu Timothy Omosikoyo Sumba. Karibu mwalimu.
Nimekaribia sana kakangu.
Tuanzie kwa eh?
Tuanzie matumizi ya kwa.
Naam.
Sababu naona hata kuna mtu ashauliza swali hapo kwamba kutoka sehemu za nini, anaitwa Alex Nabangi.
Naam.
Nauliza swali kabla ya kipindi kuanza kwamba mtu utazama mechi ya kandanda kwa TV, kwa runinga, ngama sema TV ni makosa sana. Kwa runinga, kwenye runinga ama katika runinga.
Naam.
Jibu ni rahisi sana, mtu utazama mechi ya kandanda kwenye runinga. Kwenye runinga.
Sio katika?
Sio katika. Katika itakuwa imejificha ndani zaidi na tutaweza kuona kwa uzuri. Nafikiri unaweza sikiza matangazo ya mpira katika redio labda, maana unasikiza tu sauti lakini umuone yule ambaye anatangaza. Lakini kwenye runinga ni kwenye.
Aha.
Kwa hivyo utatazama mechi ya kandanda kwenye runinga.
Sasa hivi kwa yafaa kutumiwaje?
Kwa ni matumizi mengi sana. Kwanza kwa maana pana zaidi ni ile kwa ya kihusishi. Kwa ya kihusishi cha mtu na mahali. Kwa mfano niseme kwamba Bwana Sumba ameenda kwa Bwana Sakali. Ameenda mahali ambapo Bwana Sakali anapamiliki. Kwa hivyo kwa ya kihusishi cha mtu na mahali, mara nyingi kwa ya kihusishi ndio hutumika zaidi. Kwa hivyo ni makosa kusema kwamba ameenda kwa duka. Lakini unaweza kusema kwamba ameenda kwa mwenye duka. Unaona? Wewe sema ameenda kwa duka, ameenda kwa kanisa, ameenda kwa msikiti, la hasha. Lakini unaweza sema kwamba ameenda kwa mwenye duka. Sababu inamaanisha unarejelea mtu na kile kihusishi cha mahali.
Naam.
Kwa vile vile ina matumizi mengine mengi sana ambayo nataka tuyaangazie kwa undani sana. Kwa hivyo nianze kwa kudadavua matumizi mengine ya kwa ambayo ni kwa ya namna. Kwa mfano, naweza sema kwamba Bwana Sakali anazungumza kwa madoido. Ni namna anavyozungumza, jinsi anavyozungumza, anavyosema mambo, anasema kwa namna ya mikogo na kadhalika. Kwa hivyo anazungumza kwa namna, kwa ya namna.
Naomba uelezee kwamba ni mfano tu.
Ni mfano tu, lakini si wewe. Wewe mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana, mtu mraufu, muungwana, mtu mwenye utu.
Naam, naam. Nashukuru. Aha.
Kwa hivyo nafikiri wacha nitumie Kaka Fred. Kwa hiyo Kaka Fred
Naam, naam, naam.
Kaka Fred Wafula anazungumza kwa maringo.
Aha.
Kwa sababu hapo nimeonyesha kwamba ni kwa ya namna ama kwa ya jinsi. Pia naweza tumia kwa
Wanikumbusha mfano wa kanusha sentensi ifuatayo.
ni kweli.
Wafula anapenda ugali. Sema ni ukweli, sasa nitakanushaje?
Oh, anapenda. Jamani.
Naam, naam, naam.
Sasa hapo tena kuna wengine wanasema kwa ya hali.
Aha.
Kwa sababu labda useme kwamba mgeni aliongea kwa upole. Mgeni aliongea kwa upole. Unaona sasa pale kwa inaonyesha kwamba ile hali ambayo alitumia kuongea, kuzungumza ni ya upole. Hakuja kwa matao ya juu sana, alikuja kwa matao ya chini.
Ama mgonjwa anatembea kwa unyonge kwa mfano.
Kwa unyonge. Kwa hivyo hiyo ni pia usema kwamba ni pia ni kwa ya hali.
Kama ulivyomwona kakangu hapa kwa unyonge.
Nimeona pale kaka alivyokuwa manyong'onyea kweli kweli kwa sababu ya malaria.
Ndo hapo basi.
Malaria kuweza kumdhulumu kiasi. Pia kuna matumizi ya kwa ya sababu. Kwa nini umechelewa? Kwa sababu kumekuwa na msongamano wa magari. Baba ameniadhibu kwa kuchelewa shuleni. Ameniadhibu kwa kuchelewa shuleni kumaanisha kwamba sababu ya kuadhibiwa ni ipi? Sababu uliweza kuchelewa kufika shuleni kwa wakati ambao unafaa. Kwa hiyo baba aliniadhibu kwa kuchelewa shuleni, kwa ya sababu. Pia kuna kwa ya kuulizia. Kwa nini unatazama runinga? Kwa nini unatazama runinga? Unaona ile kwa hapa imekuja kama kwa ya kiulizi, kwa ya kuulizia. Kwa nini unatazama runinga? Au kisha tena kuna ile kwa ya kujibia, unasema kwamba kwa sababu ningependa kuburudika. Kwa sababu ningependa kujua mengi, ningependa kuelimika. Ningependa kutumia wakati wangu vyema. Kwa hivyo kuna kwa ya kuulizia na pia kuna kwa ya kujibia. Kwa nini wafanya mchezo mbele ya mgeni? Kwa sababu mvua yanyesha nje na sina mahali pa kuchezea. Kwa hivyo kuna kwa ya kuulizia na kwa ya kujibia. Pia Kuna matumizi ya kwa ya umilisi ama kwa ya kumiliki, kuwa na kitu fulani. Kwa mfano, nimeenda kwangu. Nimeenda kwangu. Sasa ile kwa nimeongeza tu angu, kimilikisha angu kuonyesha kwamba mahali ambapo nimeenda ni mimi ninayemiliki mahali pale. Kwa hivyo nimeenda kwangu. Ameenda kwake. Umeweka kwa kisha kuongeza kimilikishi ake. Wameenda kwao. Umetumia kwa kisha kuongeza ao. Kwa hivyo inakuwa ni kwa ya kimilikishi. Kwa hiyo ya kimilikishi ukanganya watu sana, tofauti kati ya hiyo na kwa ya kihusishi. Kwa mfano nikisema nimeenda kwa mwalimu, na mwingine aje aseme nimeenda kwake mwalimu. Nimeenda kwa mwalimu ni kwa ya kihusishi, kwamba tu nimeenda mahali mwalimu anaishi ama anakaa. Hatujui kama ni kwake kama si kwake, kwa labda ni nyumba ya kupanga ama hata ameenda kutembelea tu rafiki yake na kadhalika, kitu tumeenda tu mahali yule mwalimu alipo kwa wakati huo.
Kwa hivyo ni sawa na kusema nimeenda aliko mwalimu.
Yeah, sana kusema nimeenda aliko mwalimu.
Kwa hivyo uende sio ni kwake, lakini yuko kule.
Yuko kule.
Aha.
Na sasa hii ya pili nimeenda kwake mwalimu, lazima pale ni kwake. Anaweza kuwa amenunua kabisa kabisa ama hata kama amepangisha, lakini ni kwake. Ni anamiliki kwa wakati huo, ni ndiye anamiliki chumba hicho ama jumba hilo. Ama nyumbani pale. Kwa hivyo kuna kwa ya umilisi na kuna kwa ya kuhusisha ambayo kidogo kukanganya wanafunzi zaidi.
Ni sawa, unaweza ukasema nimeenda kwa ujenzi, kuashiria kuliko na ujenzi.
La. Kuliko na ujenzi, sasa hapo tutakuja upande wa kwenye.
Aha, aha, aha.
Tutakuja upande wa kwenye.
Aha. Naam.
Kisha kuna ile kwa ya kitumizi ama kwa ya ala. Wengine huita kwa ya kifaa. Kwa mfano, amenipigia simu, ameongea nami kwa simu. Ameongea nami kwa simu kwa kutumia simu. Si ameongea nami kwenye simu. Sasa hii ameongea nami kwa, acha nionyeshe simu yenyewe. Ameongea nami kwa simu kwa kutumia simu yake. Kwa hivyo ametumia simu kama kifaa cha kuzungumza nami. Pia nitasema kwa mfano hapa mimi natumia hapa hiki kinasa sauti kuzungumza na watu, kuongea na hadhira lengwa yetu. Kwa hivyo natumia kinasa sauti hiki ama mikrofoni kama kifaa. Kwa hivyo ni kwa natumia mikrofoni kwa kusema na hadhira lengwa yetu.
Kwa hivyo aha, no.
Amesafiri kwa gari. Pia ni kwa ya kitumizi, ametumia gari kwa kusafiri. Amekuja kwangu kwa miguu. Hapo kumbuka sentensi inakuwa mara mbili. Amekuja kwangu kwa miguu. Amekuja kwangu ni mahali mimi napamiliki. Kwa miguu, kwa ya kitumizi ama kwa ya ala. Pia kuna kwa nyingine ambayo ni kwa ya akisami. Kwa ya akisami namaanisha kwa ya sehemu ya nambari, yaani sehemu ndogo ya kitu kizima. Kwa mfano, alinipa shilingi 10 kwa 100. Labda tulipewa shilingi 100 tugawane, lakini akikaa kidogo anaamua kuninyanyasa ama kunidhulumu, akanipa kidogo sana, akanipatia shilingi 10 peke yake, kati ya shilingi 100 ambazo zote ambazo alikuwa amepewa. Kwa hivyo alinipa shilingi 10 kwa 100. Studioni tuko wawili kwa 50. Labda tunapaswa kuwa 50, lakini wale wengine wote hawajafika, sisi wawili tu ndisi tulio hapa. Kwa hivyo tuko wawili kwa 50. Pia kuna kwa ya nini? Kuna kwa ya pamoja na. Kuna kwa ya pamoja na. Kwa mfano, useme nilikula ugali kwa uyoga. Nilikula ugali kwa uyoga. Nimekula ugali, sijakula ugali mtupu, nimekuwa na kitoweo. Kwa hivyo nimekuwa nikila ugali nikitumia nini? Nikitumia uyoga. Kwa hivyo kula ugali kwa samaki, kula chapati kwa kuku na kadhalika, hiyo inaitwa kwa ya pamoja na.
Ni sawa na wakati mwingine usikia katika uandishi wa insha ama uandishi ule wa mtiririko, unasikia warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba. Sijui kama ni sawa kusema unaashiria kichwa hicho unaposema kwaya pamoja na. Sikia kwamba watu wengi walifika katika hafla hiyo, wanene kwa wembamba, warefu kwa wafupi, walionavyo na wasonavyo. Sijui kama kwa ile pia inaashiria pamoja na. Isa.
Pia inaashiria pamoja na, ingawa utaona pale unaona inajaribu kutoa kinyume cha.
Aha.
Kinyume cha. Ni pia ni hivyo pamoja na, lakini mara nyingi inajikita katika kinyume. Unaona vijana kwa wazee.
Kinyume. Aha. Naam, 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 naam.
Wanaume kwa wanawake. Inajikita katika kinyume. Hiyo pia ni matumizi mojawapo ya nini?
Ya kwa.
Ya kwa. Na kwa nyingine zaidi ambazo zinajitokeza katika matumizi ya hapa na pale, alivyosema mwenzangu wakati uliopita kwamba kwa ina matumizi mengi sana.
Lakini yote hutegemea na muktadha. Maana ni tunaona kwamba labda hata inaweza kuwa sentensi iwe na matumizi matatu ya kwa au matumizi mawili ya kwa. Kwa hivyo yote itategemea na muktadha. Ile kwa ya kwanza imetumika vipi na ama imetumika mahali gani kwenye sentensi ile. Kwa sentensi moja inaweza kuwa na kwa zaidi ya mbili ama zaidi ya tatu. Kwa hivyo itategemea tu imetumika vipi na imetumika mahali gani.
Bila shaka mtazamaji, ndio hapo. Kama una swali, maoni, mchango, unaruhusiwa basi kuweza kuchangia, na labda mwalimu utatupa sentensi moja ambayo ina kwa tuseme, na kisha mwanafunzi anaweza akachangia kueleza kwa hiyo imetumikaje. Bila shaka mwalimu anatupa sentensi. Kwa hivyo pale ulipo mwanafunzi, au una ruhusa ya kuweza kuchangia kupitia rafa 0705780844 0705780844 katika ile lugha nyingine. Usisahau bila shaka nambari hiyo hiyo unaitumia upande ule wa WhatsApp vile vile kuzungumza nasi mtazamaji, na bila shaka hisia zako nitakuwa nazisoma hapa hewani. Nimegundua kwamba watu wengi hutazama dawati la lugha, tusema asante. Kuna wale ambao hutazama tu kinyamavu nyamavu tu, labda hawazungumzi, hasemi kwamba yotazama, lakini unapokutana naye kule nje akwambia kwamba kazi safi, bila shaka katika kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tusema asante na vile vile heko kwamba untenga muda basi kuweza kutazama kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi ambacho unakipata kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6. Sehemu ijayo atakuwa hapa mwalimu bila shaka Johnson Onyango. Tutakuwa tunajadili mawili matatu kuhusiana na swala zima la mitindo mipya katika utahini wa karatasi ya pili, kwa maana ya karatasi ambayo inajumuisha sarufi. Atakuwepo mwalimu Johnson Onyango kutoka shule ya Buchifi kule Kakamega. Kwa hivyo usikose kutazama. Na mwalimu, labda utupe sentensi moja ambayo mwanafunzi anaweza kachangia.
Asante. Kwanza sasa nitatoa sentensi kuhusu yale ambayo bado sijazungumzia, ingawa si vizuri kama sisi walimu mara nyingi tunaambiwa kwamba tuzungumzie mambo fulani kwanza kabla ya kuweza kumtathmini mwanafunzi, tuone mwanafunzi ameelewa kiasi kipi.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo kwa mfano nikisema umesema kuna timu ilishinda nyingine jana ama juzi vibaya sana.
Manchester United waliwapiga vibaya sana timu nyingine inaitwa AS Roma magoli
Basi sasa nikitumia mfano huo, Manchester United ilichabanga.
6-2. Natumai umepata kupanda na kushuka kwa mawimbi.
Nimepata tayari.
Magoli 6-2.
Hey! Kwa hivyo mabao, sasa mimi nitumie mabao sasa. Kwa mabao 6 kwa tayari hiyo kwa ambayo umetumia.
Aha.
Tayari hiyo ni kwa ya mshabaha.
Aha.
Jaribu kulinganisha mabao ambayo alifungwa pale 6 kwa 2.
Aha. Naam.
Kwa hivyo inaitwa kwa ya mshabaha, kwa ya uwiano, kwa ya mlinganisho.
Kwa mawili. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kwa ya mlinganisho. Swali langu laja, kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Hilo ni swali. Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Kwa hivyo mwanafunzi atuambie hiyo matumizi ya kwa pale yametumika vipi.
Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Sasa inawezekana kwamba huyu mwanafunzi wapenda kucheza cheza tu darasani hadi mwalimu afurahi kabisa, ama inawezekana kwamba mwalimu alikuwa amewaambia kwamba wacheze, labda wapige densi. Sasa huyu mwanafunzi naye akawa ndo hao wa kisasa hawa, akawa anapiga densi ananengua visivyonenguliwa darasani bwana. Sasa mwalimu hakufurahi kabisa.
Kweli.
Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Sasa ile kwa pale mtazamaji, ewe mwanafunzi au hata mwalimu ama mpenzi tu wa lugha ya Kiswahili, hivi ile kwa waone imetumika vipi? Changia sasa kupitia rafa WhatsApp 0705780844.
Nisahau pia kutaja matumizi mengine ya kwa kabla ya kutoka kwenye kipengele hicho. Kuna pia kwa ya wakati. Kwa mfano naweza kuambia naomba unisubiri kwa mwezi mmoja tu.
Naam.
Usubiri kwa mwezi mmoja. Nataka tu unipe muda. Wakati wa mwezi mmoja kisha nitakuwa nimekulipa deni lako na kadhalika.
Ama wapenzi wawili, mmoja yukwenda ng'ambo.
Bas, nisubiri tu kwa miaka 5 ama miaka 4 tu nimalize masomo kisha nitarudi.
Sasa hii bora yasigeuke yale freshly Mwamburi Stella.
Mabaya sana, hata sipendi kusikia wimbo huo. Wewe unaniumiza hisia sana. Kana kwamba ni mimi niliyeathirika.
Naam. Aha.
Kwa hivyo subiri tu kwa mwezi mmoja, subiri kwa miaka 2, subiri kwa wiki moja.
Aha. Naam.
Ama subiri kwa saa nzima.
Naam.
Kwa saa nzima. Kwa hivyo ni kwa ya wakati. Haya matumizi ambayo mara nyingi watu wengi mara nyingi sehemu hiyo hawaangalii sana. Lakini tumeona ni muhimu tudadavue mambo yote kwa kinagaubaga.
Naam. Zaidi ya kwa labda tuangazie katika.
Katika Matumizi ya katika pia yako mengi sana. Nitaanza na matumizi ya katika. Matumizi ya katika ya hali. Nimefika nyumbani lakini nimeshangaa sana kupata kila mwanafamilia yuko katika huzuni. Yuko katika huzuni. Sikutarajia hayo. Nilidhani kwamba nikiwasili Kiamboni labda nitapata watu wote wakiwa katika furaha kwa kuniona. Lakini ajabu ya maajabu ni kwamba wote walikuwa katika huzuni. Kwa hivyo hiyo ni katika ya hali. Hali ambayo anayo ni ya majonzi, masikitiko, hawajafurahi, wamenuna, kuna jambo. Mimi mtazamo wangu ulikuwa tofauti, nilidhani nitafika pale wakuwa katika furaha, kwa katika shimanzo, kwa katika nyemi, pito mpito na kadhalika. Lakini mambo yakawa ni vinginevyo. Kwa hivyo kuna katika ya hali. Pia kuna katika ya shughuli. Katika ya shughuli mbalimbali. Kwa mfano hapa tuko katika michezo. Tuko katika michezo ya ligi kuu ya taifa. Tuko katika michezo ya ligi za kimataifa. Kwa hivyo kuna katika ya shughuli. Pia kuna katika ya wakati. Katika ya wakati utansubiri katika saa moja hivi nitakuwa nimewasili. Utansubiri kidogo, katika saa moja hivi nitakuwa nimewasili. Kwa hivyo pia kuna katika ya wakati. Na pia kuna katika ya mnyambuliko ama unyambushi wa vitenzi. Kwa mfano kitenzi kata, katika hali ya kutendeka katika imekata ikakatika, kata katika. Kwa hivyo katika pia inaweza kuwa imetokana na kata.
Naam.
Sasa katika ule mnyambuliko katika hali ya katika kauli ya kutendeka ikawa ni katika. Hiyo pia ni matumizi mengine ya katika. Pia kuna katika ya ndani ya, kuna katika ya ndani ya chai. Chai imetiwa katika kikombe. Chai imetiwa katika kikombe. Wengine husema imewekwa kwa kikombe, ni makosa. Kuweka chai ni kwamba hutaki kuinywa, utainywa baadaye. Lakini ukitaka kuinywa unasema tafadhali nitilie chai, nitilie, si uniwekee chai. Kusema niwekee chai unamaanisha kwamba uende uweke mbali, wewe huna haja nayo, ama utainywa baadaye baada ya shughuli.
Nimwagie?
Tukumwagie nimwagie pia unataka hiyo unataka kuimimina kando ni mbaya, labda labda inza maunga na chai.
Nimwagie nini? Kwa hivyo nimwagie, natumai inaweza sentence hiyo inaweza ikawa na maana mbili. Kuna ile nimwagie ya hali ya kutendea, kwa hivyo mwaga kwa niaba yangu, na kisha kuna ile ya kunitendea.
Hiyo ina maana. Mwaga kwa niaba yangu. Lakini hata bado kama niko niaba yangu itapasa utumie ile msamiati sanifu ambayo ni nitilie. Nitilie sio bado
Kutendea katika hali ya nataka mwenyewe nimwage, lakini naomba unimwagie.
nimwagie sawa.
Ama nimwagie ya maji machafu nje.
Machafu. Tuseme maji chafu tuposikia juzi ni maji machafu. Nimwagie.
Nimwagie maji machafu kule nje, ama wakati mwingine nimwagie kwa maana unataka wa kumwagia wewe sasa.
Kule nje. Bas, ni kweli, ni kweli. Ingawa wengine pia hutumia kwa dhana mbaya.
Naam.
Kweli dhana mbaya nyingine ile ya huba na kadhalika, na si vizuri. Mambo kama useme mbele ya watu kadamnasi.
Ndio hapo basi.
Kwa hivyo katika ni ndani ya. Pia kuna katika, pia kuna katika ya mahali.
Naam, naam.
Ya mahali ameenda katika kanisa. Kama unataka kusema ameenda kanisani, unasema ameenda katika kanisa. Ameenda katika kanisa. Hapo watu wengi ukanganyikiwa, hawajui tofauti ya ameenda katika kanisa na kwenye kanisa. Ameenda katika kanisa, tuna uhakika kwamba ameingia ndani ya kanisa ile.
Kanisa, naam.
Lakini ukisema ameenda kwenye kanisa, huenda tu uko eneo ambalo kanisa lipo, uani na kadhalika.
Uani, yawezekana ni uani katika chumba cha wahubiri pale kando.
Si lazima awe ndani. Kwa hivyo kuna tofauti nyembamba pale.
Naam, naam.
Ingawa pia kwenye katika namna kwa namna fulani pia humaanisha ndani, lakini hapo kuna utofauti kiasi. Kwa hivyo haya ni matumizi ya katika. Pia kuna matumizi mengine ya katika ambayo ni ya mindarafu. Katika kusema kwake nimegundua kwamba yeye ni mtu mwenye utu. Katika kusema kwake nimegundua kwamba yeye ni mtu mwenye utu. Hapo maanisha kwamba kwa mindarafu, kutokana na jinsi alivyosema. Kwa hivyo kuna katika ya kutokana na
Ama katika kusema kwake aliwasinya, kwa mfano.
aliwasinya. Bas, kutokana na kusema kwake aliwasinya. Kwa hivyo kuna ile pia katika ya mindarafu na kadhalika. Mindarafu na kadhalika. Kwa hivyo katika haina matumizi mengi sana, matumizi yake ni machache sana hivyo. Na bado kuna mengine, mwanafunzi aendelee kufanya utafiti na utafiti.
Bila shaka.
Kiswahili ni kipana sana kama uwanja wa hera.
Tuangazie kwenye, japo mwanafunzi usisahau kucheza kwa mwanafunzi darasani. Kucheza kwa mwanafunzi darasani kulimkera ama kulimkasirisha, hakukumfurahisha mwalimu.
Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Sasa hivi ile kwa imetumikaje? Tunakushirikisha mtazamaji, kabla tuangazie kwenye, una nafasi kuweza kuchangia. Kwa hivyo ni rahisi tu, dondosha arafa yako ama ujumbe wako katika WhatsApp kupitia 0705780844. Bila shaka una nafasi ya sie kuweza kuangazia hisia zako, maoni yako, mchango wako, na bila shaka tukuonea fahari kubwa tu kutokana kwamba umetenga muda wako kutazama. Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Bila shaka hamna mwalimu ambaye anaweza akafurahia kucheza cheza hivi kwa wanafunzi tu darasani. Na wanasema siku zote basi mzaa mzaa ndo basi hutumbuka usaha.
Kweli.
Sasa hii michezo michezo hii basi. Na mwalimu, tuzungumzie kwenye.
Kwenye pia na matumizi mengi sana. Tulivyotangulia kuambia awali kwamba kuna mahali ambapo kwenye ndio ni jirani, kwenye ni jirani wa katika, na kuna mahali ambapo matumizi pia huja kushikana, ingawa kuna baki na utofauti mwembamba zaidi.
Naam.
Matumizi zaidi sana yale ya kwenye hutumika kama kiwakilishi. Hutumika kama kiwakilishi. Kwa mfano niseme kwenye maji kumeteleza sana. Kwenye maji kumeteleza sana. Hicho ni kiwakilishi cha mahali fulani. Labda lazima tunarejelea mahali hapo pameteleza. Kwa hivyo tunatumia tu kwenye maji kumeteleza, ama hasa itabidi tutumie kwenye maji, tuko kwa ngeli hapa kwa Mungu. Kwa hivyo itabidi tutumie kwenye, tunasema kwenye maji pameteleza. Kwenye maji mmeteleza, hapana, lazima tuende na ka. Kwa hivyo kwenye maji kumeteleza sana. Hicho ni kiambishi ni kiwakilishi. Ni kiwakilishi.
Kiwakilishi, naam. Kwa jinsi hiyo hiyo bila shaka kwenye pia kivumishi, kivumishi cha pekee.
Naam. Cha pekee.
Huwa nakumbuka vivumishi vya pekee vilikuwepo enye, enyewe, ote, oote, na kuna kingine ngine.
Kweli. Kuna ngine lakini siku hizi hiyo kwa tulikuwa tunafunza kitambo ati ngi hapana, ngi ni kivumishi cha idadi.
Naam, naam.
Kwa hiyo tulikuwa siku hizi nakumbuka walimu kwa wanakosea wanatufunza mpaka kwamba hiyo ngi pia ni kivumishi cha pekee, la hasha.
Kwa hivyo ukasema kwa mfano penye wanafunzi wengi
Basi penye wanafunzi wengi, mwenye chumbani mwenye wanafunzi wengi mmefagiliwa.
pamefagiliwa kwa mfano, ama ni pasafi.
Sasa katika ngeli hapa mtu kija katika kiambishi cha kuu unapata kwamba ni kwenye
Oh, lazima pawepo bila shaka mahali penyewe. Kwa hivyo shuleni kwenye wanafunzi.
mahali penyewe kwenye wanafunzi na kadhalika.
Kwa hivyo ukatoa shuleni na kuwa kiwakilishi.
Kiwakilishi.
Aha, ukitaja mahali inamaanisha kwamba ni kivumishi cha pekee hicho.
Basi sasa kimekuwa ni kivumishi cha pekee. Na pia tuliposema kwamba kuna ile pia kwenye ambayo inamaanisha katika. Ndio sasa kwa mfano tumeenda uwanjani, uwanja ni mpana, tumeenda kwenye uwanja, uwanja ni mpana, umeingia kwenye uwanja lakini bado umeingia kwenye uwanja, yani uko katika sehemu ile, lakini wewe si mchezaji. Kwa hivyo unaona sasa utasema kwamba mashabiki wako kwenye uwanja, yani pia wako ndani ya uwanja lakini hawako katika uwanja. Kuna tofauti nyembamba pale. Maanisha kwamba sasa ili kutofautisha tuseme kwamba wachezaji wako ndani ya uwanja, wako katika uwanja. Na mashabiki ambao sisi pia tuko kwenye uwanja, pia tuko ndani lakini si ndani hasa kama wale wachezaji. Kwa hivyo unaona hapo pia matumizi kidogo yanataka kushikana kiasi. Lakini kwa picha kubwa katika ni ndani ya na kwenye ni sehemu ile, lakini kabla bila ya kuwa nini? Bila ya kuwa bila ya kuwa ndani.
Naam.
Kisha kuna kwenye ya wakati pia. Utaniona kwenye saa 6 hivi saa 9 tafadhali naomba. Utaniona kwenye na shughuli nyingi sana, na shughuli ambazo zimenikaba. Utaniona kwenye saa 6, utaniona kwenye saa 12 jioni hivi. Kwa hivyo hapo muda anamaanisha kwamba umuone wakati huo. Kwa hivyo pia kuna kwenye ya nini? Kuna pia kwenye ya wakati. Kwa hivyo kwenye matumizi yao yake si mengi sana kama vile zile sehemu nyingine ambazo tumeangalia awali.
Kwa hivyo kuna muktadha ambapo kwenye neno lile linakuwa kisawe cha katika.
Kuna muktadha ambao unakuwa kisawe cha katika na uzuri umesema kisawe. Visawe kwa hakika mtazamaji ajue kwamba visawe vyote ama nyingi vya visawe si lazima viwe na maana sawa. Kwa mfano majina ya Mungu ni mengi sana. Lakini ninaposema Mungu ambaye ana ukarimu, nitatumia Karima. Karima amenikirimu afya na siha njema, namshukuru. Na ninapozungumzia Mungu kama muumbaji wa viumbe vyote duniani, ulimwenguni, basi nitatumia nyingine ambayo sasa sio asili, si ambayo jina la Mungu ambayo inarejelea nini? Inarejelea uumbaji kwamba ni yeye ni mkawini. Mkawini, Mungu ambaye ameumba viumbe vyote duniani. Napozungumzia Mungu kwamba yeye ni wa pekee, hakuna mwingine kama yeye. Nasema ni Ilahi. Napozungumzia maabudu, namaanisha kwamba Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo naona ni visawa, lakini matumizi yako tofauti. Kwa hivyo sisi tumia maabudu kisha niseme maabudu amenikirimu afya, hapo nitakuwa nimejichanganya. Ni kama kusema shabash naugua.
Unaona umefurahi hapo, nasema umefurahi kwamba wewe ni mgonjwa. La, unaona hapo muktadha kidogo unakinzana. Kwa hivyo visawe pia ulivyosema,
Labda ipo misaada ambayo inakuja na kuugua.
oh, inakuugua.
Sasa kama janga hili la corona ile usikia sasa pale awali kuna hao waliovuna wale.
Lakini vibaya kwa sababu utapata msaada na utakufa uiache. Kwa hivyo mimi sipendi, si vizuri.
Sasa wale waliovuna kwa mfano KEMSA wanasema shabash, ugonjwa umefika.
Hapana. Hao ni wale wanaabudu mali, wanaabudu mali. Wanaabudu mali, lakini ni hatari. Afya ni bora kuliko mali, ndugu yangu.
Bila shaka, bila shaka. Naam, naam.
Afya ni taji. Kwa hivyo kuna mali uliposema kuna mali vinakuwa visawe, lakini visawe hivyo tuliposema kwamba bado kuna tofauti nyembamba. Matumizi si mamoja, matumizi yako tofauti. Kutegemea na unazungumzia nini.
Tumalize na karibu, naona tuna dakika takriban 10 au labda chini ya 10, dakika kama 5 6 hivi.
Oh.
Natumai muda ule utatosha kuweza kuangazia sehemu iliyosalia.
Ni kweli utatosha.
Karibu.
Nashukuru. Matumizi ya karibu. Kwa hakika karibu watu huchukulia kwamba tu wamezoea tu ile karibu ya kawaida, lakini karibu ina matumizi mengi sana. Karibu ambayo hutumika sana ni ile ya mkaribiano. Mkaribiano unamaanisha kwamba karibu ya umbali.
Naam.
Karibu ya umbali wa mahali. Kwa mfano niseme kwamba shule ya State House Girls iko karibu na Ikulu. Iko karibu na Ikulu. Kwa hivyo kwamba umbali wa shule hiyo na Ikulu ya Rais masafa ni mafupi sana. Kwa hivyo hiyo ni karibu ya masafa ama karibu ya umbali.
Naam.
Pia kuna matumizi ya karibu ambao huonyesha wakati. Karibu ya wakati. Kwa mfano leo nimefika studioni karibu saa 4. Leo nimewasili studioni karibu saa 4. Kwamba saa 4 ilikuwa haijafika lakini ilikuwa inakaribia. Kwa hivyo pia kuna karibu ya wakati.
Naam.
Wakati ni pia matumizi mojawapo ya nini? Ya karibu. Pia kuna karibu ya takriban. Takriban. Karibu ya makadirio. Karibu ya makisio. Unakisia tu jambo fulani, huna uhakika sana lakini unakisia kwamba inaweza kuwa hivyo. Kwa mfano useme kwamba karibu watu 100,000 wanaugua ugonjwa wa malaria katika kijiji chetu. Kijiji kikubwa sana jamani, kuna watu 100,000. Kwa hivyo kijiji kikubwa zaidi hicho. Kwa hivyo unakisia tu kwamba karibu watu 100,000. Inamaanisha kwamba wamekaribia kufika 100,000 ama wamefika na wakapita kidogo, lakini hawajapita sana. Kwa hivyo unasema
Lazima hiki kijiji kiko kama si India ni Uchina, kule ambako watu wengi kweli.
basi bila shaka watu wanazaana sana bila kujali, wanako wanatafuta kura kwa wingi. Kenya watu wanatafuta kura pia kwa namna hiyo. Kwa hivyo anaajabu anatuambia tupange uzazi na kisha wakati kura wanasema zaaneni. Sasa sijui mtazaana upesi upesi mtapata kitambulisho kesho ama kesho kutwa. Inakuwa ni kinaa cha mambo.
Naam.
Kwa hivyo kuna karibu ya aina hiyo. Pia kuna karibu ya nusura. Maishani huwa kuna vizingiti, kuna changamoto, kuna hatari za hapa na pale, kuna visiki na kadhalika, unaweza kuchukua wakati, kujikwaa wakati wote. Sasa kwa mfano unaweza kuwa unatembea mahali na ukajikungua kisha ukanusurika tu kuumia ama kuanguka chini.
Naam.
Sasa utasema jameni, leo nimejikungua ama nimejikwaa vibaya sana, karibu niumie, karibu nianguke, ama nilizembea sana shuleni, karibu nifeli katika mtihani. Kwa hivyo hiyo ni karibu ya nusura. Nusura, watu wazungu sema almost. Kwa hivyo kuna karibu ya nusura.
Naam.
Umenusurika tu kupata tatizo fulani, lakini kwa bahati nzuri Mungu akaweza kukufanya upone chupu chupu, upone chupu chupu, uweze kupona chupu chupu. Kwa hivyo kuna matumizi ya karibu ya aina hiyo. Pia kuna karibu ile ya nini, ya kumkaribisha mgeni, ya karibu ya mlahaka. Karibu ya mlahaka ama karibu ya makaribisho. Wageni wangu, karibuni sana. Shabash, nimefurahi sana kuwaona. Siku nyingi nakwambia. Pepa, mmepotea sana leo nimefurahi kuwaona. Kwa hivyo kuna ile karibu ya makaribisho ya mlahaka, unawaleka wageni nyumbani kwako baada ya siku nyingi, kupezana siku nyingi ama tu siku chache pia.
Na pia ni kiitikio cha hodi na pia asante.
Na asante pia ni kitikio cha hodi na asante. Pia mbali na hayo pia karibu kuna karibu ya maagano. Sasa kumbuka tumesoma kuzungumzia kukaribisha makaribisho, pia kuna kuagana. Mgeni anapoenda ili usionyeshe kwamba labda alikuwa amekusinya, Na tunajua sote nyege nyege ni shibe shibe kwa mtu gani akishaka sana unasema huyu jamaa aende kwake kwa nataka na kupiga kambi kwangu. Au unaona tu umeanza kumchoka. Ulikuwa unampenda kitu umeona amekaa sana ameanza kusinya. Hapo Waswahili kusema nyege nyege ni shibe ya kuonana. Mbona aendi? Sasa usipomwambia karibu tena atafikiri kama ulikuwa kweli kweli ulikuwa umemsinya sana pale nyumbani.
Aha.
Unampa gharama ambazo si za si
Umesema nini ndio shibe ya kuonana?
nyege nyege.
Aha.
Nyege nyege ni shibe ya kuonana.
Aha.
Baada ya kukaa na mtu muda utatamani mtu.
Nyege nyege ndio nini tena hivi?
Nyege nyege hata
Tusaidie tuelewe, kwa sababu watu wengi wanadhani nyege ni ya kutekerenya hivi.
Hapana, kuna shakumu sema tusi, kuna ile nyege pia ile za hanjam ya watu wanapofanya uba na kadhalika.
Sasa sijui. Aha.
Sasa kwa mfano ukitaka mchumba fulani ama una halili wako na azizi wako utampenda sana kila mara, uko wapi, umepotea siku nyingi na kupeza sikuoni, tafadhali njoo tuonane.
Naam.
Tena atakapokuja muone kidogo, umekaa mwaka mmoja mwili tena ameanza kukusinya.
Ndo hapo basi.
Sasa umtaki hata atembee kidogo.
Bila shaka. Mtazamaji usisahau, kuna swali ambalo tunakushirikisha, kwa hivyo una nafasi na fursa ya kuweza kuchangia. Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Sasa ile kwa pale nitumikaje? Kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu. Sasa ile kwa imtumika vipi mtazamaji? Bila shaka tunatamani kusikia kutoka kwako hata wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki. Naam?
Pia kuna karibu ya wakati. Karibu kipindi kianze. Karibu kipindi kianze. Wakati mfupi tu ambao wakati mfupi tu ujao kipindi kitakuwa kinang'oa nanga. Kwa hivyo karibu kipindi kianze. Kaeni tayari, karibu kipindi kianze. Kwa hivyo kuna matumizi pia ya aina hiyo ya karibu ya aina hiyo. Karibu kipindi kianze.
Naam.
Hapo tunarejelewa wakati ambapo kipindi kitaanza si mrefu sana. Ni wakati mfupi ujao. Tumezoea kusema wakati mfupi, wakati mrefu, si wakati mchache. Ingawa wakati mwingi pia hukubalika wakati mwingi. Katika kinahau maana yake lugha utanuka zaidi. Kwa hivyo karibu kipindi kianze.
Naam.
Karibu nianze safari. Karibu, kwa hivyo kuna karibu ya wakati. Wakati wa mimi kuanza safari umekaribia.
Naam. Hapo basi, kwa, kwenye, katika na karibu. Bila shaka natumai kwamba pale ulipo umemakinika kweli kweli mwanafunzi kuweza kujua hali inakuwa vipi. Kitambo changu hapa cha mrejesho sinacho sasa, lakini nitakuwa naangazia sehemu ijayo kabla tuanze na mwalimu Onyango. Bila shaka tutakuwa tunapitia japo mwalimu unaweza labda ukaangazia majibu ya sentence hii, kucheza kwa mwanafunzi darasani hakukumfurahisha mwalimu.
Vizuri sana. Kwa hakika majibu hapo yalikuwa jahara sana, yalikuwa waziwazi tu ile kwamba yalikuwa amejificha. Hiyo ni haya matumizi ya kwa, haya matumizi ya kwa ya a unganifu.
Naam.
Ya a unganifu katika ngeli ya pa kumu, pia katika ngeli ya vitenzi, ile ngeli ya vitenzi ambao nini useme kwa kiambishi ku. Kwa hivyo kucheza kwake. Kwa hivyo katika ile ngeli ya vitenzi, ngeli ya nomino vitenzi ambayo ni ya ku, ndio tutatumia kwamba kucheza kwako hakukuwa kuzuri, kuimba kwako kulinifurahisha na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo ni kwa ya a unganifu katika ngeli hiyo ya vitenzi.
Au unganifu. Asante mwalimu. Naona una kazi mpya hii kama sijakosea, African Ink.
Na kazi mpya sana hapa Africa Ning ambayo inaitwa Wasifu wa Timothy Msikoyo. Kuna kundi pale mtandaoni linaitwa Malengo wa Milisi.
Naam.
Sasa Malengo wa Milisi ni takriban kuna karibu wafuasi 120. Waliamua kuja pamoja na wakanishukuru kwa kunitungia mashairi ya wasifu. Tumeona ule wasifu alioandika Shabani bin Robert, ule wasifu wa Saad bin ule wasifu wa Siti bin Saad. Huu ni wasifu wa kimasimulizi.
Naam.
Huu wangu waandishi wamenisimulia wasifu wa nini? Wasifu wa kimashairi, wa mashairi.
Mashairi, naam.
Na ni wengi sana kutoka Zanzibar, kina Fatuma Ali Mohamed, kuna kina Chris Adungo, kina Henry Ndindi, wakaamua kutunga shairi angalau biti 3 4 hivi, kunishukuru kwa kazi ambazo tunafanya nao pamoja.
Kongole bana, unastahili sifa hizo zote siku zote.
Nashukuru.
Sasa hiki kitabu nakipataje nikikihitaji? Kwa mtazamaji anakipataje?
Hii kitabu kiko kwenye maduka ya vitabu, na pia vile vile mtu anaweza kukiagiza, akihitaji anaweza kukiagiza pia kupitia kwangu, kupitia kwa nambari yangu ya simu 0795, niandike chini maana mimi nimezoea Kiingereza wakati wa nao nambari.
Ambayo ni 0795 689 523 0795.
Basi 7 5 6 8 9 5 2 3. Hii ndio nambari yangu ya simu. Mtu akipiga simu ama akituma ujumbe Bila shaka nitamfikishia kitabu hiki mpaka mlangoni pake.
Na bila shaka vipo vingi tu, sio hiki peke yake. Ukizungumza naye bila shaka una nafasi kuweza kupata vitabu vingi kwa wanafunzi, hasa zaidi wa gredi ya kwanza hadi ya 8.
Ni kweli, ni kweli.
Bila shaka najua ulikuwa umejitosa mno katika uandishi katika viwango hivyo.
Sana sana. Na nisahau kumsifu mchoraji. Mtu, hii ni picha ya kuchora ndugu yangu. Nisahau kumsifu mchoraji ambaye alijaribu kunichora.
Kazi safi. Kazi safi, kazi safi sana hiyo bila shaka.
Jaribu kunichora. Akajaribu sana ikaonekana kama mimi mwenyewe kabisa. Ingawa kidogo alitoa yuko Nairobi.
Huyu bingwa yuko wapi lakini? Oh, yuko Nairobi.
Meno ndio alinitoa kidogo ni kama ya udhurungu udhurungu hivi na mimi kidogo sijaanza kuvuta bangi.
Kazi nzuri lakini.
Mimi ni mtu wa chai.
Mwalimu Timothy Omosikoyo Sumba ni mwalimu kutoka eneo hili letu la Magharibi, tuwajivunia kuwa naye kwamba yotenga nafasi kuwa nasi. Bila shaka si jambo la kikawaida kawaida tu, tunasema asante mwalimu.
Nashukuru.
Shukran.
Wala.
Natumai kwamba tutazidi kuwa nawe katika vipindi vyetu mbalimbali, hasa zaidi dawati la lugha. Asante mtazamaji kwa kuwa nami katika sehemu hii ya kwanza. Naitwa Dalmus Sakali.